Naam, taarifa hiyo ndio inatufikisha kwenye sehemu ya kauli yako ambapo nakuuliza mtazamaji, je, unaunga mkono kutemwa kwa Musalia Mudavadi katika muungano wa Jubilee? Je, unaunga mkono kutemwa kwa Musalia Mudavadi katika muungano wa Jubilee? Kushiriki ni rahisi, nambari ya rafa 8040 ukianza na neno la au ndio, halafu uambatanishe na ujumbe mfupi mwishoni mwa taarifa hizi, basi nitaweza kukusomea ujumbe wako. Naam, mtazamaji, ikiwa imesalia siku tatu tu kabla ya sherehe za Krismasi kuadhimishwa na shamra shamra za kukaribisha siku hiyo zidhahiri, utafiti uliofanywa na shirika la Ipsos Synovate zinadhihirisha kwamba asilimia kubwa ya Wakenya wanatazamiwa kutumia kitita kikubwa cha fedha kwa sherehe hizi. Ann Ngugi anatathmini utafiti huo ambao pia umedhihirisha kwamba mji wa Nairobi utasalia mahame, kwani asilimia kubwa inapania kusafiri mashinani.
Kulingana na utafiti uliofanywa na Synovate umeonyesha kuwa Wakenya wengi watatumia maelfu ya fedha kusherekea Krismasi hii. Kulingana na utafiti huo uliofanywa kote nchini kati ya Disemba 6 na 11, asilimia 66 walidokeza kuwa watatumia fedha nyingi katika kujistarehesha msimu huu, asilimia 24 nao kudokeza kuwa hawatakuwa na matumizi mengi, asilimia 5 nao kudokeza kuwa matumizi yao yatakuwa katika kiwango cha mwaka uliopita, nayo asilimia 5 hawana habari ya jinsi watakavyotumia fedha zao. Wakenya wamedokeza kuwa matumizi yao katika msimu huu wa Krismasi yatalenga kadi za kupiga simu, mavazi mapya, chakula na vinywaji, na kampuni ya utafiti inadokeza kuwa matumizi ya bidhaa hizi hayawezi kuepukika, kwani ndio anasa wengi wanaitazamia. Katika maeneo ya mashinani, hali sio tofauti sana na mijini, ikikumbukwa kuwa wengi wanaoishi mijini watahamia mashambani. Watu wenye umri kati ya miaka 25 hadi 35 na wale walioko kati ya umri wa miaka 35 hadi 44 wameorodheshwa kuwa na matumizi mengi, asilimia 72 na asilimia 64 mtawalia. Hii inatokana na kuwa watu hawa ndio wenye majukumu makubwa ya kuwalea watoto, kuwasaidia wazazi na kujiimarisha kimaisha, kando na kuwa wangetaka kuwazawadia marafiki na jamaa wao wa karibu. Wakenya kati ya miaka 18 hadi 24 hawana uwezo mkuu wa matumizi, kwani wengi ndio wameajiriwa au wako katika vyuo vikuu. Shughuli za Krismasi zitakuwa kama ifuatavyo. Makanisa yanaorodheshwa kupata waumini wengi msimu huu kuliko kawaida, hususan sikukuu ya Krismasi. Asilimia 82 ya Wakristo watafika makanisani, asilimia 67 watawanunulia wenzao zawadi na asilimia 39 watasafiri kutoka maeneo wanaoishi. Ni asilimia 4 pekee ya Wakenya wanaotazamiwa kusherehekea Krismasi nje ya nchi. Asilimia 39 watasafiri mumu humu nchini, wengi wakikisiwa kusafiri mashinani na wala sio kujivinjari katika mahoteli makubwa nchini. Wazazi na watoto wanatazamiwa kuzawadiwa na zawadi kemkem mwaka huu. Wapenzi nao pia watazawadiwa kwa kiasi cha asilimia 54. Wazazi na watoto wanatazamiwa kuzawadiwa na zawadi kemkem, na pia wapenzi wanatazamiwa kwamba watashiriki katika zoezi la kupeana zawadi. Naam, tunapoingia kwenye sherehe za Krismasi na mwaliko wa mwaka mpya, bila shaka ni wasaa wa jamaa na marafiki kutangamana pamoja, kipindi ambacho kitahitaji matumizi makubwa ya kifedha. Itakuwa ni wasaa wa wewe mtazamaji kuwa mwangalifu utakavyoweza kutumia fedha zako, ili mradi mwezi wa Januari unapoingia usiweze kujikuta katika hali ya madeni mengi. Ann Ngugi, KTN Leo, Nairobi.
Naam, tukiachana hayo ya Krismasi ni kwamba bodi ya kuwachuja majaji na mahakimu imetoa uamuzi kwa majaji watano wa mahakama kuu hawafai kuendelea kuhudumu. Hata hivyo, mara ya kwanza tangu kuanza kuwachuja majaji hao, bodi hiyo imependekeza kuondolewa kwa majaji watano. Nao majaji hao ni Mary Angawa, Murigo Mugo, Leonard Njagi, Joseph Sergon na Nicholas Ombija. Kwa mengi zaidi basi mtazamaji, taarifa hii itakujia hapo mwendo wa saa 3. Na sasa tuende katika masala ya uguzi, ambapo wauguzi 19 waliolala korokoroni usiku wa kuamkia leo wameachiliwa kwa dhamana. Mahakama ya Kibera iliwaachilia wauguzi hao 19 wakiwemo maafisa wawili wa chama cha wauguzi nchini baada ya kuwasomea mashtaka yanayokabili yakiwemo makosa ya kusababisha vurugu. Na kama anavyoeleza mwanahabari Ansoi Mwendia, kesi dhidi ya wauguzi hao itasikizwa Aprili tarehe 4 mwakani.
Ruth Wanjiru. Joseph Kimani.
Yes.
Stella Ann Bosire.
Mmoja baada ya mwingine, wauguzi hawa 17 walisomewa mashtaka dhidi yao katika mahakama ya Kibera baada ya kutiwa mbaroni usiku wa Alhamisi. Wauguzi hawa walishtakiwa kwa kuvamia mkutano wa wauguzi wenzao wa chama cha Progressive katika eneo la Kenya Railway Club Alhamisi mwendo wa saa 8. Wanadaiwa kutishia kuvamia wenzao waliosusia maandamano. Washukiwa wote 17 walikana mashtaka. Viongozi wawili, mwenyekiti wa chama cha wauguzi ambacho hakijasajiliwa Josephinas Musumbi na mwenzake wa muungano wa wauguzi nchini Jeremia Maina, walishtakiwa kwa kuharibu mali ya hospitali ya Mbagathi mnamo tarehe 7 mwezi huu. Wawili hawa wanadaiwa kuvunja mlango wa hospitali hii uliogharimu shilingi 21,000. Musumbi na Maina walikamatwa katika kituo cha polisi cha Capital usiku wa Alhamisi walipofika huko wakiwatafuta wauguzi wenzao 17 waliokuwa wamekamatwa. Hakimu mkuu wa mahakama ya Kibera Latisha Wachira aliwaachilia wauguzi wote 19 kwa dhamana ya shilingi 10,000 kila mmoja. Punde baada ya uamuzi huo, wauguzi wenzao walikusanyika nje ya mahakama na kuchangisha takriban shilingi 200,000 kulipia dhamana hiyo. Huku mgomo huu ukiendelea, Wakenya nchini kote wanaendelea kutaabika kutokana na ukosefu wa wauguzi katika hospitali za umma. Katika hospitali ya Mbagathi, wagonjwa walihudumiwa na madaktari.
Madaktari ndio wanafanya, nurses hakuna.
Sijapata nurses. Nimepata tu daktari mmoja ndiye amenihudumia.
Wauguzi nao wameapa kuendelea na mgomo ambao u katika wiki ya tatu sasa hadi serikali itakaposajili chama chao. Ansoi Mwendia, KTN Leo.
Naam, tuende katika taarifa za kurarua raruraru ambapo katika juhudi za kusherehekea msimu wa Krismasi vyema, idhaa ya Redio Maisha leo imewatunuku kuku zaidi ya mashabiki 100 walioshinda kwenye shindano la rarua raruraru. Hafla hiyo imefanyika katika afisi kuu za shirika la habari la Standard hapa jijini Nairobi. Mashabiki waliotunzwa wameelezea kufurahishwa na hatua hiyo ya Redio Maisha.
Wapi nduru ya kuku?
Naam, kwa sasa tupate kujifunza lugha kwa kupata kamusi ya leo. Naam, huku tukisubiri kamusi ya leo, mtazamaji, ni vyema kukukumbusha sehemu ya kauli yako ambapo nilikuuliza mtazamaji, je, unaunga mkono kutemwa kwa Musalia Mudavadi katika muungano wa Jubilee? Je, mtazamaji, unaunga mkono kutemwa kwa Musalia Mudavadi katika muungano wa Jubilee? Kushiriki ni rahisi, basi nambari ya arafa 8040 ukianza neno la au ndio, halafu uambatanishe na ujumbe mfupi. Mwishoni mwa taarifa hizi, mtazamaji, nitaweza kukusomea ujumbe wako, lakini sasa tuweze licha ya kukosa huduma za wachezaji waliohama.
Msimu jana ulikuwa mgumu kwa klabu ya Mathare United, kwani kwa wakati mmoja ya timu hiyo ilisalia mwishoni mwa ligi kwa miezi miwili kando na wachezaji kuwa na mgomo baridi. Hata hivyo, masaibu hayo yanaendelea, kwani wachezaji nyota wa klabu hiyo wamehamia vilabu pinzani kama vile Francis Ouma aliyehamia Sony Sugar, Jesse Were, Kennedy Ayong na Andrew Tololo aliyojiunga na Tusker, pamoja na mlinda lango Martin Musalia aliyejiunga na FC Leopards.
Kweli Mathare ita miss services zao sana, lakini kwa mchezo wa mpira mnategemea hiyo, wachezaji watakuja, wachezaji watakwenda, makocha watakuja, makocha watakwenda, lakini ile team lazima ibaki, structure ya team lazima ibaki, na naamini kwa Mathare pia itakuwa ni hivyo hivyo.
Kimani ni miongoni mwa wachezaji wa kongwe kwenye timu ya Mathare, kwani alijiunga na klabu hiyo mwaka wa 2004. Kimani anadokeza kuwa msimu ujao utakuwa mgumu zaidi, kwani kiwango cha upinzani kitaongezeka maradufu kutokana na vilabu kusajili wachezaji wenye uzoefu.
Most of the clubs have recruited very good players. Some have even gone outside our borders to tap new talent. So I think it's going to be a very competitive season. And as you've said, Mathare United has always stuck to its tradition of trying to groom young players, and I don't think that's going to change anytime soon.
Mathare United ilimaliza ya 8 na alama 41. Victor Ogale, KTN Michezo.
Naam, kwingineko dimba la kandanda la Afrika litaandaliwa katika siku 29 zijazo nchini Afrika Kusini, ambapo timu zinaendelea kujiandaa. Wenyeji watakuwa uwanjani dhidi ya Malawi kwenye mechi ya kirafiki.
Performing, I'm going to give him a shout.
Licha ya kuwa taifa andalizi, timu ya Afrika Kusini imeanza kunoa makali yake licha ya sherehe za Krismasi na mwaka mpya kukaribia. Bafana Bafana watachuana na Malawi kwenye mechi ya kirafiki kama njia ya kujipima nguvu kabla ya dimba la taifa bingwa bara Afrika mwaka ujao. Baada ya Malawi, Bafana Bafana itajipima nguvu na Norway tarehe 8 Januari, kisha Algeria tarehe 13. Kocha Gordon amedokeza kuwa watategemea pakubwa mashabiki wao wa nyumbani wakati wa dimba hilo.
It's not going to be the players, it's going to be the supporters lifting us all up. When there's 60,000 people out there blowing their vuvuzelas and getting behind the team, you must never underestimate that. That is so powerful.
Tukisalia nchini Afrika Kusini, timu ya Jamhuri ya Kongo iko nchini Afrika Kusini katika eneo la Port Elizabeth. Mechi za kwanza mbili za Kongo zitaandaliwa Port Elizabeth, huku wakichuana na Ghana tarehe 20 Januari kwenye mechi yao ya kwanza.
It's because we know that against Ghana, if we are not ready on physical level, we will run behind the ball during 90 minutes and it's impossible.
Kongo ipo katika kundi B pamoja na Ghana, Mali na Niger. Victor Ogale, KTN Michezo.
Naam, na kwingineko Tottenham na Arsenal zina nafasi nzuri ya kujiimarisha hapo kesho katika ligi ya Premier ya Uingereza. Wakati ambapo mechi za ligi hiyo zitakapoendelea, Arsenal wanaweza kupanda hadi nafasi ya tatu iwapo wataishinda Wigan, huku Manchester City ikialika Reading, wakati ambapo Newcastle itakapocheza na Queens Park Rangers. Southampton itaalika Sunderland katika mechi nyingine, huku Tottenham wakiwa na nafasi ya kupanda hadi nafasi ya tatu iwapo watashinda Stoke City. West Brom na Norwich zitachuana katika mechi nyingine, huku West Ham na Everton zikimaliza udhia baadaye, huku Liverpool wakiwa na miadi na Fulham baadaye jioni. Na mtazamaji, ni hayo tu tuliyokuandalia kwa sasa, lakini hapo awali nilikuuliza swali la kauli yako, nikakuuliza je, unaunga mkono kutemwa kwa Musalia Mudavadi katika muungano wa Jubilee? Tayari mlikata kauli ambapo asilimia 76 mlikataa mkasema la, huku asilimia 23 mkakubali mkasema ndio. Kwa haraka haraka, moja tu alisema kwani ukiolewa umeolewa na bwana, akikukataa si atakufukuza? Wacha Mudavadi aangalie mchumba mwingine akuje upande huu wetu. Na mtazamaji, naambiwa kwamba muda haunami, ningependa kusoma jumbe nyingi, lakini kutokana na muda nasema shukran sana kwa muda wako. Tukutane hapo kesho Maulana atakaporidhia. Umekuwa nami Lulu Hassan, uwe na usiku mwema.